Serikali mkoani Shinyanga imeombwa kuwachukulia hatua za kisheria wazazi na walezi wenye tabia ya kuwatumikisha watoto wadogo shughuli ndogo ndogo za kibiashara kwa lengo la kupata matumizi ndani ya familia badala ya kuwapeleka shule kusoma. Ombi hilo limetolewa na watoto kupitia risala yao kwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo imefanyika kimkoa katika kata ya Chibe manispaa ya Shinyanga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wetu wa Shinyanga tunatambua na kuona jitihada zinazofanyika katika mkoa na halmashauri zake katika kuwalinda watoto, kutambua mchango, changamoto zao na kuitikia changamoto zao. Mkoa wa Shinyanga ni mkoa pekee wenye mkakati wa kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hii pekee inaonyesha jinsi mkoa ulivyojipanga katika kufikia malengo ya kimataifa na kitaifa katika kutokomeza ukatili dhidi ya watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wetu wa Shinyanga tumekuwa tukishuhudia idadi kubwa ya watoto wanaonyimwa haki zao na kupata elimu na kushirikishwa katika biashara ndogo ndogo kwa lengo la kupata mahitaji ya familia. Hivyo tunaiomba serikali kuiangalia jambo hili na kuchukua hatua dhidi ya familia zinazotumikisha watoto.
Pia watoto hao wamezishauri taasisi zisizokuwa za kiserikali ambazo kwa miaka mingi hushughulika na watoto walioko shuleni hivi sasa zielekeze pia utoaji huduma wake kwa watoto wenzao walioko mitaani wanaoishi katika mazingira hatarishi.
Katika mkoa wetu wa Shinyanga tunashukuru Mungu tumekuwa na taasisi mbalimbali zinazojishughulisha na ulinzi wa mtoto. Tungependa kuona taasisi hizi zinapanua wigo na kushughulikia pia watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani na si kutoa vipaumbele kwa watoto walioko mashuleni. Tungependa kuona kamati za kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto zinafanya kazi kikamilifu pamoja na uhusishwaji wa mabaraza ya watoto kwa ngazi ya mkoa wa Shinyanga.
Mratibu wa maadhimisho hayo ya kimkoa Tedson Ngwale, ambaye pia ni ofisa ya maendeleo ya jamii mkoani Shinyanga, amewashukuru wadau mbalimbali waliofanikisha sherehe hizo, ambapo anasema:
Majukumu haya leo tarehe 16 Juni, maadhimisho ya siku mtoto Afrika kwa mkoa wa Shinyanga. Katika shughuli tulizozifanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha maadhimisho haya yanafanyika kama unavyoona. Kusanya misaada mbalimbali ambayo itawafikia watoto 128 wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi kwa mkoa wote wa Shinyanga. Lakini misaada iliyotolewa ni madaftari, kalamu, sabuni, taulo za kike na misaada hii pamoja na chakula. Misaada itakabidhiwa siku ya leo kwa watoto walioainishwa katika halmashauri zetu 6 za mkoa wa Shinyanga.
Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jacinta Mboneko amesema moja ya mambo ambayo serikali itaendelea kuyasimamia katika wilaya hiyo ni kuona kila mtoto anapata haki zake za msingi ikiwemo haki ya kupata elimu.
Lakini pia nipitie hadhara hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetembelea na wewe umeona jinsi taasisi za dini nazo zilivyo mstari wa mbele kuhakikisha watoto wetu wanalewa kwenye malezi mazuri, lakini pia nao wanashiriki kwenye shughuli za kiuchumi kama ulivyoziona. Sitaendelea kusimamia haki za watoto, tutaendelea kusimamia waenende vizuri, na wale wote ambao watakiuka haki za watoto tutawashughulikia.
Katika hotuba yake kwa maelfu ya watoto ambao wameshiriki maadhimisho ya siku hii ya mtoto wa Afrika, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati anasema:
Ndugu zangu, ni lazima hili la haki za watoto tuvute nguvu zetu pamoja. Na mimi niseme tu kama mkuu wa mkoa pia na mgeni rasmi, lakini nielekeze pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wananchi, tuchukie ukiukwaji wa haki za watoto kama tunavyochukia korona, kama tunavyochukia ukoma. Ndugu zangu, hakuna mbadala wa watoto kwa ustawi na maendeleo endelevu ya taifa lolote lile duniani. Tunataka watoto wafikie ndoto zao. Mimi niko tayari, naomba wewe mwananchi, kiongozi mwenzangu, wadau, tuwe tayari kuhakikisha kwamba tunalinda watoto wetu. Ni lazima tupambane usiku na mchana kulinda watoto zetu. Na mimi niwahakikishie, nitakuwa mkali sana kwa wale wananchi wasiokuwa na maadili mema.
Wasiokuwa na nidhamu, wasiokuwa wazalendo, wanaopenda kucheza cheza na haki za watoto.
Sherehe hizo zimeambatana na harambee ya uchangiaji wa fedha na vifaa kwa ajili ya uboreshaji wa nyumba salama inayotumiwa na watoto wa kike wanaopata mimba wakiwa shuleni ama kuolewa katika umri mdogo, ambapo miongoni mwa wadau hao ni kampuni ya Twiga ambayo imechangia zaidi ya shilingi milioni 19.
Vifaa ambavyo vitawezesha kituo salama kuboresha mazingira kwa ajili ya watoto wetu, ambapo mgodi wetu wa Bulyanhulu utatoa milioni 10 kwa maana ya vifaa, lakini pia mgodi wa Buzwagi utatoa milioni 9.6 kwa ajili ya vifaa pia na mfumo wa maji. Asante.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa haki za watoto mkoani Shinyanga ambao wameshiriki maadhimisho hayo wametoa maoni yao kuhusiana na sheria ya elimu inayomzuia mtoto wa kike anayepata mimba shuleni kuendelea masomo yake.
Mtoto ana haki ya kupata elimu, mtoto ana haki ya kulindwa, pia mtoto ana haki ya kusikilizwa. Katika kwenye hiyo haki ya kupata elimu, ni haki ya kila mtoto kupata elimu. Sasa hususan ukija kwa mtoto wa kike ambaye atakuwa amepata ujauzito na kawa ameshindwa kuendelea na masomo, labda wenzake watakuwa wamemwacha kwa kipindi hicho, ila sasa ni tunaiomba serikali iweze kufuta sheria ile ya awali ambayo ilikuwa inazuia mtoto ambaye amepata ujauzito kuendelea na masomo. Sasa ije na njia mbadala na kutengeneza sheria mpya ambayo itaweza kumruhusu huyu mtoto wa kike ili aweze kupata elimu na kutimiza malengo yake.
Okay, mimi kama mimi, maoni yangu ni kwamba napenda kuiomba rais serikali kwamba mtoto ambaye anapata mimba katika umri mdogo ikamkatisha katika masomo yake waweze kumconsider. Sababu mimi naamini mtoto saa nyingine anapata ile mimba bila kupenda, labda ni mazingira ndo anayompelekea huko, unakuta labda ni hali ya maisha ya nyumbani kwao, unakuta anaingia katika vishawishi, labda anakosa pesa za kujikimu katika shida zake, labda shule sasa hivi ziko mbali, nyingine kuna vijijini huko shule ziko mbali, anashindwa labda saa nyingine kufika kwa wakati, watu wa vijana wetu wa bodaboda wameshakuwa wengi, wanamrubuni. Saa nyingine ni foolish age, miemko ikianza kufikia hatua hiyo wanaanza kurubuniana. Kwa mimi ningependa kuiomba serikali, na nilifurahi sana baada ya kusikia kwamba Mama Samia amesema kwamba wale watoto watakuwa wanarudishwa. Ningeomba hii ichukuliwe hatua na kweli itekelezwe, watoto waweze kutafutiwa namna yoyote waweze kurudi mashuleni ili waweze kufikisha ndoto zao.
Mtoto wa kike anapotendewa ule ukatili wa kubakwa, akilia ile mimba, akishajifungua anatakiwa arudi shule. Maana akirudi shule, akiendelea na elimu yake, atapata msingi bora na kuendeleza familia yake. Na pia mtoto wa kiume kutumikishwa katika umri mdogo sio jambo zuri na wala sio jambo la busara. Mtoto hatakiwi kutumikishwa, mtoto anatakiwa alindwe, athaminiwe na atunzwe.
Suleiman Abeid, Kahama TV Online.